Sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen. Oh Yesu. Hapa tuna shukurani, shukrani kwa Mungu. Ni mimi dada Benjamin, ninapenda ni mtukuze Mungu kwa wimbo. Karibu dada yetu Benjamin kwa wimbo mzuri sana ambao Mungu amekuvuvia wa shukrani. Wahusika mzungushe kapula matembele.
Neno la Mungu tamu, neno la Mungu tamu, neno la Mungu tamu sana.
Haleluya. Haleluya.
Ulihubiri tamu, ulihubiri tamu, neno la Mungu tamu, tamu sana.
Oh.
Ulisikia tamu, ulisikia tamu, neno la Mungu tamu, tamu sana. Ujumbe huu
Amen. Amen.
neno hili Bwana
Oh, siwezi
uniongoze.
Amen.
Bwana wabariki.
Amen.
Na mimi kwa siku ya leo nimependa nimshukuru Mungu wangu.
Amen.
Kweli nimetafakari sana kuhusu huyu baba yetu wa imani, huyu Ibrahimu.
Mm.
Yaani mpaka mwenzako afikie kuua mtoto wake.
Mm.
Huyu baba yetu alikuwa ishakuwa mbali sana.
Amen.
Na mimi nimesikia hii wimbo imenifariji.
Mm.
Ile imani yenyewe Ibrahimu alikuwa nayo. Mungu anisaidie na mimi hata angalau kidogo tu.
Hallelujah.
Anifungue na mimi macho nione makuu yake.
Mm.
Nishukuru kwa mwimbaji wa Desa 45 nyimbo za wokovu. Taniwia radhi kwa sauti. Ni kwa juu itiapo giza na kimvuli, katika nchi ya Beersheba ya zamani, alitembea Ibrahimu asubuhi na maumivu na huzuni mioyoni.
Mwenye kuhitajika kwenye muda huu kwa ajili ya msaada wa kiroho na kimwili. Baba, tunaweka kapo la sadaka hii mikononi mwako. Watoto wako wamekunyooshea kwa sababu wanajua walipata nguvu kwa ajili yako. Haleluya!
Amen.
Kwa hiyo ndio maana pia wamekukumbuka kwa matoleo hii, ili tena Bwana Yesu nguvu zao ziweze kusaidiwa. Asante kwa sababu utaibariki na kuitakasa katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen. Bwana Yesu abariki sana. Muda wa kusikiliza neno, wahusika watakwenda kukaribisha neno. Twende na chorus inayosema Yona abela bitu
Yona abele wabituwimbo ahuki wetu mwene.
Amen.
Haleluya.
Kuna furaha kubwa ambayo inasubiriwa wakati tutakuwa tumekombolewa na miili yetu yote imekombolewa. Itakuwa furaha ya ajabu sana, ya ajabu sana. Haleluya.
Amen.
Ndugu Mbeyo amesafiri, ameenda kwenye kilio. Kuna ndugu yao mwenyewe alikufa kama ni Irlande. Labda ni Irlande. Alikufa kule. Kwa hiyo kilio alikiweka vizuri kwa mzazi kwenye yuko kule, ndio ameenda kwenye msiba. Haleluya.
Amen.
Kadiri unaona tunawashirikisha wenzetu na ndio jinsi na sisi watatufanya vile vile. Tuko pamoja.
Amen.
Mungu awabariki sana. Haleluya.
Amen.
Nafikiri mnasikia vizuri. Mungu awabariki sana. Wimbo wokovu namba ya 157. Haizuru kwangu huku chini utajiri au maskini.
Safari hii ya kwenda mbinguni, David Wanja, ninaomba nina ombi, nilinunua gari, sasa naomba iwekewe mikononi, iombewe. Amen. Haleluya.
Amen.
Tunaombeaka vyote na mashamba yetu naombeaka, sio msione hivyo.
Mhm.
Haleluya.
Amen.
Nakumbuka ndugu Benja siku moja aleta na fungulo zake tukaombea gari, si vile frere?
Amen.
Amen.
Kwa hiyo leta fungulo, fungulo ndo gari. Haleluya. Tuombe. Baba, kwanza tunashukuru kwa kuweza kutufanya tuweze kuonana katika asubuhi ya leo, kwa sababu ni wewe umetulinda usiku mzima. Tumelala kama wafu bila kujitambua, lakini kwa mkono wako wenye sifa uliotukuka sana kuzidi mikono yote, unaendelea kutulinda katika hii jiji la hapa Bowling Green na mambo mengi mbalimbali ya ajali na magonjwa na vifo vya ghafla, umetukinga na vyote hivyo. Tunakushukuru sana Bwana. Tunakuwa hapa kwa ajili ya kazi moja tu, kuja kuimbia wewe, kuja kusikia neno lako, kuja kutukuza wewe jinsi ulituokoaka. Tunakushukuru sana Bwana Yesu. Mikononi mwangu nina hizi fungulo, labda watu wa ulimwengu wakiona hivi watasema na fungulo nazo. Sisi tunajua kwamba hivi vyombo tunavitembelea Bwana, bila ulinzi wako sisi sote ni maiti. Tunaweka hii gari ambayo imenunuliwa ya mtoto wako mpendwa mikononi mwako wewe mlinzi. Baba, mlinde atakapokuwa mgari na watu wote, na kila mtu atakayezima hiyo gari atembee akiwa salama. Maana Baba, tunaikabidhi mikononi mwako upate kuilinda na uilinde na watu wote watakaokuwa humo, walinde na ajali, walinde na chochote ambacho kinaweza kuwazuru. Baba, uibariki sababu itafanya kazi yako. Asante Yesu, wewe ni mkuu ambao unaendelea kutubariki, unatupatia na magari. Tusingenunua kama gari hata, lakini ni neema yako. Lijuaka hiyo kama Frere Benjamin atakuwaka na gari, mie sikuwaka na hiyo, hata nitakuwa na pikipiki, lakini tushakuwa na magari. Baba, wewe ni wa ajabu sana. Tulikuwa tunahangaika na watoto na njala, tukitafuta kauchungu ilikuwa shida, lakini kumbe ulikuwa unaviona vyote. Tunashukuru sana tena sana kwa kutupenda Baba. Tuseme tujui nini, tunaendelea kujikabidhi tu kwako, zidi kutubariki zaidi na zaidi. Ulisema utafanya hivyo. Bariki ndugu aliyo katika safari, bariki na ibada yote ya leo Baba, chini ya damu tunaiacha. Amen. Mungu awabariki sana. Haleluya.
Amen.
Nasimama kwa ajili ya neno la Mungu. Nasema katika kitabu cha Marko, Marko sura yake ya 16,
Mark chapter 16.
Marko 16.
Mark 16.
Nafikiri nyie mna mabibilia, simshajua kisha wanatafutaka vesi ya naona enti liko na yake Biblia pale. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nafikiri mna mabibilia. Maza na wewe uko na Biblia, uko na kapao. Biblia ndo bunduki. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tutasoma
So we're going to read Mark,
Marko sura yake ya 16
Mark chapter 16,
mstari wa 9, Samani, Marko 16 Taanza kwenye 9 mpaka 20.
verse 9. So we want to start from 9 to
Marko 16,
20. Mark 16,
tunaanza 9 hadi 20.
9 to 20.
Naye alipofufuka alfajiri siku ya kwanza ya juma, alimtokea kwanza Mariamu Magdalena,
Now when they rose early the first day of the week, he appeared first to Mary Magdalene,
ambaye kwamba alimtoa pepo saba.
from whom he had cast out 7 demons.
Huyo akashika njia akawapasha habari wale waliokuwa pamoja naye, nao wakali wanaomboleza na kulia.
She went and told those who had been with him as they mourned and wept.
Walakini hao waliposikia kama yu hai naye amemwona, hawakusadiki.
But when they heard that he was alive and had been seen by her, they would not believe it.
Baada ya hayo akawatokea watu wawili miongoni mwao ana sura nyingine, nao walikuwa wakishika njia kwenda shamba.
After these things, he appeared another form to two of them, and they were walking to the country.
Na hao wakaenda zao, akawapa habari wale wengine, wala hao hawakusadiki.
And they went back to and told the rest, but they did not believe them.
Baadaye akaonekana na wale 11 alipokuwa akila, akawakemea kwa kutokuamini kwao na ugumu wa mioyo yao, kwa kuwa hawakuwasadiki wale waliomuona alipofufuka katika wafu.
Afterward, he appeared to the 11 themselves as they were reclining at the table, and he rebuked them for their unbelief and hardness of heart, but because they had not believed those who saw him.
Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
And he said to them, "Go into all the world and proclaim the gospel to the whole creation.
Aaminiye na kubatizwa ataokoka,
Whoever believes in his and his baptized will be saved.
asiyeamini atahukumiwa.
But whoever does not believe will be condemned.
Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio:
And these signs will accompany those who believe.
kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya,
In my name they will cast out demons, and they will speak in new tongues.
watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa.
They will pick up serpents with their hands, and if they drink any deadly poison, it will not hurt them.
Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya.
They will lay their hands on the sick, and they will recover."
Basi Bwana Yesu baada ya kusema nao
So then the Lord Jesus, after had spoken to them,
akachukuliwa juu mbinguni akiketi mkono wa kuume wa Mungu.
was taken up into heaven and sat down at the right hand of God.
Na wale wakatoka wakahubiri kote kote,
And they went out and preached everywhere,
Bwana akitenda kazi pamoja nao na kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nao.
while the Lord walked with them and confirmed the message by accompanying.
Amen. Mungu alibariki hilo neno, mnaweza mkaketi.
God bless His word. You can see that.
Haleluya.
Amen.
Tuna ule ujumbe wetu, hatua ya kwanza ya neema.
We have the message, the first step of grace.
Hatua ya kwanza ya neema inaitwa kuhesabiwa haki kwa njia ya imani.
The first step of grace called counting by faith.
Haleluya.
Amen.
Haya ni mambo ya msingi sana.
This is the best, best things.
Yaani haya ni mambo ya chini sana, ni maziwa, lakini ni mambo muhimu sana, kwa sababu darasa ngumu ni lile la kwanza.
So these are so the best things. Their milk. But very important things. Because the class, the hard class is the first grade.
Wakikufundisha mbaya darasa la kwanza ile la msingi, hata kule yule utaenda kuweza.
When they teach you bad in the first grade, which is the best, even up there you won't do anything.
Haleluya,
Amen.
haleluya.
Amen.
Hii ya kwanza ndio ya kwanza kabisa wewe kwenda kupata Roho Mtakatifu.
This one is the real, real first to take you to get Holy Ghost.
Kama hujafanya hii ya maanake umeanza mbaya, hautafika kwenye uko naenda.
If you can't do the things again, that means you started bad. So you can't get there you want, where you go.
Maana safari yetu tunatoka Misri tunakwenda Kanaani, tunatoka kwenye ulimwengu tunaenda kwenye ubatizo wa Roho Mtakatifu.
Because our journey, we from Egypt to Canaan. We're from the world. We go to the baptism of the Holy Ghost.
Haleluya!
Amen.
Inabidi kutoka na kuanza safari.
So we have to get out and start the journey.
Haleluya,
Amen.
haleluya.
Amen.
Kitu cha kwanza katika kuhesabiwa haki kwa njia ya imani,
So the first thing about counting by the faith,
unapaswa kuamini Yesu,
you have to believe Jesus.
kwamba Yesu,
That Jesus.
kuna mwenye alimuonaka Yesu hapa?
So is however see Jesus, no one see him.
Hakuna mwenye alimuonaka. Ni habari ya zamani sana.
Is the old news.
Ni kwamba mimi
So he said, I
niko mwenye dhambi.
am a sinner.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Mimi niko mwenye dhambi.
I am a sinner.
Nilizaliwa katika dhambi.
I was born in sin.
Ndio maana niko nafanya vyote vyenye niko nafanya.
That's why I do whatever I do.
Naiba, napigana, natukanana, naangalia vya mubaya.
I steal, I fight, I insulting people, I watch bad stuff.
Kwa sababu hiyo yote inaonyesha kwamba wewe uko mwenye dhambi.
So all those means you are a sinner.
Sasa Yesu akaja kuja kuniokoa mimi.
So now Jesus came to save me.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Maana nilikuwa niko na tabia za ulimwengu.
Because I was a bad behavior, wrong behavior.
Tukisema tabia za ulimwengu ni kusema uzinzi, kiburi, kupigana, kukunywa pombe, kuvuta sigara.
When I say wrong behavior, adultery, rude, fight, drink alcohol, smoke cigarette.
Wenyewe wanafanyaka hivyo wote wanakuwaka ni wapagani, batu ya ulimwengu.
All the people that do that, they are paganists, world people.
Watu wamezaliwa tu na baba na mama ndio wanafanyaka hivi, mpaka pale wewe ungali mpagani.
So people that are born by mother and father, and them will do like that. Until that you're still pagan.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu mtu mwenye ashakaokoka yeye afanyaki hivi tena, iko kwenye ngazi nyingine.
So the one who is already saved, he can't do that again. It's another dimension.
Sasa kama ungali unavifanya hivi, manake ungali kumwanzo.
If you're still doing that, that means you're still on the beginning.
Haleluya.
Amen.
Hata kurudi mumai, unaweza rudi mumai tena ukabatizwe, kwa sababu ungali kabisa mpagani, kwa sababu ungali na tabia zote zile za upagani.
So either you can go back again to be baptized, because you still pagans. Because you still have behavior of pagans.
Haleluya,
Amen.
Amen.
haleluya.
Amen.
Sasa unapojitambua vile,
Now, when you know yourself like that,
unajua kile kenye Mungu alikufanyizia.
you know what God has done to you.
Sasa Mungu akatuma Yesu.
God has sent Jesus.
Yesu alikuja kutuokoa sisi tutoke mwa hii maisha, tuwe na maisha yake yeye, tuwe na zile tabia za Yesu.
Jesus came to save us, to get out this life and have his own life. Amen. We have to behave as Jesus.
Na tabia za Yesu ndio tabia za Roho Mtakatifu.
And behavior of Jesus is the behavior of the Holy Ghost.
Amani, furaha, upole ndio tabia za Roho Mtakatifu, ndio tabia za Yesu.
Heavy, humble, that's the behavior of the Holy Ghost. That's the behavior of Jesus.
Haleluya.
Amen.
Sasa Mungu akatuma Yesu,
Now, God sent Jesus.
na Yesu ni neno, na tunaamini baada ya Yesu kwenda alimtuma Roho Mtakatifu, na Biblia inasema Roho Mtakatifu na neno ni kitu kimoja,
And Jesus is the Word. And we believe after Jesus went, he sent the Holy Ghost. The prophet said the Holy Ghost and the Word are the same.
na kila wakati Mungu alikuwa anatuma neno kulingana na nyakati saba za kanisa kwa sisi mataifa.
And every time God sent the Word, according to the seven church ages to Gentiles.
Leo tuko wakati wa mwisho wa Laodikia.
Now, today we are on the last time.
Mungu ametuma tena neno.
God has sent the Word.
Tuliona hili neno linakuja kututoa, kututoa mulimwengu, kututoa mumadhehebu.
So we see this word is comes to take us out of the world, out of the domination.
Tuliliona Jumapili jinsi Mungu alituma malaika kuja kutoa watu.
We saw that last Sunday. How Jesus sent an angel, come to get us out.
Unapaswa kuamini vile, unapaswa kuamini kwamba Mungu alituma nabii
You have to believe that. You have to believe that Jesus sent, or God sent a prophet.
na Mungu ametuma hizi biashara zote ziko mapicha.
And God sent those signs.
Haleluya, ili tuweze kuamini hiyo kwamba ni kweli.
Amen. For that we can believe it. It's the truth.
Sasa unapoamini kwamba ni kweli na nabii anakuambia, unapaswa, haleluya,
Now, when you believe it's the truth, and the prophet told you, you have
kusema tu jinsi mimi ninavyosema.
to say as he said.
Unapaswa kuamini kile kenye nabii kyote kenye anasema, hiyo ndio kweli.
You have to believe what the prophet said. That's the right.
Kwa sababu mtu mwenyewe anaamini message anaweza tena kupingana na nabii.
Because the person who believes the message, so can he be against the prophet?
Wewe vile utasema ameamini?
So that you can say that you believe it.
Huyo mtu hajaamini.
So that person is not believed yet.
Hao wanafunzi walitumiwa watu kuwaambia lakini hawakuwa wameamini mpaka Yesu akaanza kuwakemea, nimewatumia watu na watu na watu, lakini hamkuwa mnaamini.
So the disciples, There are people went to them, told them, but they didn't believe them. Until Jesus said, blame them. I sent you a lot of people, but you didn't believe them.
Mnapaswa kuamini kwamba hii message yenyewe uko nafuata ni neno la Mungu, ni ujumbe Mungu ametuma kuja kutukomboa mwa hii hali.
You have to believe. This message you follow is the word of God. Is the message from God to save us in this situation. Amen.
Sasa ni ujumbe wa Masihi.
Because the message of the Messiah.
Unapoamini vile na ukaamini kwamba chochote ambacho hakiko neno, huyo ni shetani.
When you believe that, and you believe everything is not the word, that is the devil.
Kiwa kimetoka kwako mu mawazo yako, haleluya, kiwa kimetoka kwa mchungaji, askofu, mtu mwingine yoyote akikwambia kitu kenye hakiko neno, hiyo ni shetani.
Even it's from you, from your mind, from the pastor, bishop, whoever. If it's telling you things which is not the word of God, that is devil.
Unapaswa kuamini lile.
You have to believe that.
Kaa tuko pamoja.
Amen.
Unapaswa kuamini kenye nabii anasema kwamba hiyo ndiyo kweli, na kenye kusema hiyo ni bongo.
You must believe that. With the prophet said, that is the truth. And that they didn't say, that's liar.
Tuamini mpaka pale.
Amen.
Mfano, nabii anasema
Simple. The prophet says,
haleluya,
Amen.
kuchelewa Jumapili kukanisa
Be absent to the church on Sunday.
ni dhambi.
It's a sin.
Mfano,
Example.
wewe mbuzi yako imeanguka mshimo,
Your goat go in the ditch.
wewe unasema hii mbuzi sitaitoa leo, nitaitosha kesho dimanche.
And you say, I can't pick it up. I will take it out tomorrow on Sunday.
Ukichelewa juu ya kutosha hiyo mbuzi, umefanya dhambi.
When you absent because of the goat, you made a sin.
Unapaswa kuamini. Yaani unapaswa kuamini chote kenye nabii anasema.
You have to believe that. You have to believe everything that the prophet says.
Ukiwa vile umeanza vizuri, utapata Roho Mtakatifu, utaona.
If you are like that, you start better. You will get the Holy Ghost. You're going to see that.
Lakini kama hujafika pale, hautaenda.
But if you know like that, you can go anywhere.
Ndio maana utaona kikombe kitakushinda kuvula.
That's why the bracelet can't take it out.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu msingi wako uko mbovu, haujui venye unaamini.
Because your basement is wrong. You don't know what you believe.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Napaswa kuamini kwamba kuangalia magemu ni dhambi.
You must believe it. So watching games, it's a sin.
Hiyo unapaswa kujua.
You have to know that.
Hiyo ni msingi sana.
That's the base.
Kaa tuko pamoja pale.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukisha kuwa vile, ukishajua vile, angalia kenye utafanya.
If you are, when you are like that, if you already know that, look what you're going to do.
Katika ujumbe unaoitwa makao ya baadaye ya bwana harusi wa mbinguni na bibi harusi wa duniani, karatasi ya 14 na paragrafu 87.
In the message,
87. Haleluya.
Amen.
Amen. 14.
Nafikiri tuko tunaelewana pale. Hii ni hatua ya kwanza ya neema.
That is the first step of faith or of grace.
Ni A. A, E.
That's A.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Katika ujumbe makao ya baadaye ya bwana harusi wa mbinguni na bibi harusi wa duniani, karatasi ya 14 paragrafu 87 hadi 88.
The future home of the heavenly bride, bridegroom, and the
Tunasoma kwa utukufu wa Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen.
Sasa hatua ya kwanza ni kumtubia Mungu.
Now, the first step is repentance toward God.
Haleluya. Sasa baada ya wewe kuona kwamba ni kweli, kwamba neno ni kweli,
When you see the truth, the word is true,
ukasema hii ni kweli.
and you say, this is right.
Sisi tulipoanza kuisikia message, niliwaambiaga siku yangu ya kwanza naenda ku message, nilisikiaka nywele zinakokoteka
So when we started listening to the message, I told you on my first day I went to the message. I feel my hair going up as somebody who meet the bad stuff.
kama mtu mwana anakumbana na vitu vya mbaya, nikasema hii iko kweli.
And I say, this is the truth.
Baada ya wewe kuona kwamba iko kweli, kuona kwamba ili neno iko kweli, jambo la kwanza la kufanya,
So after you see this is the truth, to see only this word is the truth. The first thing to do,
anza kusoma.
Sasa hatua ya kwanza ni kumtubia Mungu.
now, the first step is repentance toward God.
Hatua ya kwanza kabisa,
The first things,
Wewe ni kutubu.
You have to repent.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Hatua yako ya kwanza ni kutubu.
The first step of you is repentance.
Na Biblia inasema kutubu ni kusikitika na vile vyenyewe ulikuwa unafanya.
The prophet said repentance, you are to feel something for that you do.
Vya wapi?
What is that?
Ile kupigana.
Fighting.
Haleluya.
Amen.
Ile kuiba, ile kuangalia vya magemu.
That's stealing. That's watching games.
Nisomee kwanza kwa Galatia sura ya 5.
Galatians.
Angalia vitu ya kutubu kwanza.
See what to repent.
Wagalatia sura ya 5.
Wagalatia 5.
Galatians chapter 5.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Wagalatia 5:18.
5:18 Wagalatia.
5 verse 18.
Lakini mkiongozwa na Roho, hampo chini ya sheria. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati.
But if you are
Haleluya.
sexual,
Amen.
Kama ulikuwa unafanya usherati,
when you do a sexual immorality,
unaisikitika na venye ulifanyaka na wanamke na wabinti wote wenye uliharibishaka, unasikia unaumia, unatubu, manake unasikitika na unaviacha,
and you feel bad for what you did, women, ladies, all those you go with, you feel bad. And you repent because you get hurt and you done of it.
unaacha, unaamua kuacha ile usherati.
You leave and stop that sexual.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Na ingine nini?
What
Uchafu.
Buchafu haiko buchafu ya kunawa.
impurity. It's not like you don't take shower.
Hii ni buchafu kuvala ushanga.
This is a wearing necklace,
Haleluya. Kuvala ushanga, kuweka mahereni,
earrings.
kuacha vitofu wazi.
So to leave all your stomach, wearing short.
Mwanamke anavala ikapitula, kama unaona vinafaa vizuri. Nyewe mnavionaga mara mbili.
Should you saw those are good? Are you watching that twice?
Mnavionaga mara mbili.
Do you see that twice?
Si unavionaga na kinya.
Just only see them nasty.
Ndio maana Biblia inaviita uchafu.
That's what the Bible calls them, is nasty and dirty.
Haleluya.
Amen.
Ni uchafu.
That's what that is.
Hivyo vyote unasema na viacha.
All those you say, I leave them.
Na ingine nini?
What else?
Ufisadi.
Ufisadi, kukula rushwa ama kutoa rushwa.
Sensuality. To give money.
Ewa mie nilikuwa napenda unipitizie ile kama gisi ulikuwa unaenda kule kudepo kule kukata.
Phone. Oh, I would like to. You can. So as you go to the store,
Wewe uko mtu mmoja nyumba yako tokeni ine
yourself you have 2 cards or 4 cards.
Ale makanaki. Haleluya.
Amen.
Amen.
Kama vyakufa hivyo, hakuna Roho Mtakatifu utapataka.
If they're not dead, there is no Holy Spirit you're going to get.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen, amen.
Twende.
Ibada ya sanamu,
Ibada ya sanamu.
Idolatry,
uchawi.
sorcery,
Subiri kwanza. Na Biblia inasema
Amen.
the prophet said, idolatry, you can worship your wife, you can worship phone, you can worship TV.
kuabudu sanamu kwa wakati huu, unaanza abudu bibi yako, unaanza abudu simu, unaanza abudu TV. Ni sanamu ingine, si vile?
That is an idol.
Kuna mtu mwingine iko na mapointi kukazi, kazi yake inafanya chelewe, haiko kitu kingine, ni simu tu, simu tu.
There is other person. So here's a point. At work. So it work made him to be just only phone.
Simu inatuma wamfukuze kukazi.
Phone make you absent to the job.
Huyo haiko mtumwa wa simu.
So that is slave on phone.
Eh?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Simu hawezi fanya kitu kingine tofauti na simu, ni sanamu.
Phone. You can't do anything else, just phone. That is an idol.
Haleluya.
Amen.
Hawezi omba, simu inakuchukua kila kitu chako, ni sanamu.
You can't pray. Phone take you everything. That's the idol.
Hiyo inabidi ikufe.
That's mess dead.
Kama yakufa, hakuna Roho Mtakatifu kule mbele.
If it's not dead, there is no Holy Ghost in the future.
Kaa tuko pamoja.
Amen.
Amen.
Twende na ingine nini?
Uchawi.
Sorcery.
Bulozi. Ona mimi Roho Mtakatifu atakuja kwa mlozi.
So you do believe the Holy Ghost can be sorcery?
Kama mlozi atatoa bulozi yake,
If sorcery or witchcraft not yet to get out the sorcery and burn that and repent that.
haya kamata ile bulozi bulunguziwe, abutubie, atubu kwa watu wenyewe liwaka. Huyo mtu akiwa mkanisa ataokoka?
If it's still in the church, does it gonna be saved?
Haleluya.
Amen.
Amen.
Kweli huyo mtu ataokoka?
Right? Is not it? Does it gonna be saved?
Hapana.
No.
Bulozi na nini?
Sorcery.
Uadui.
Enemies.
Chuki na watu.
Hate people.
Wewe, haleluya. Ukiona tu Mnyarwanda
When you see only Rwandese,
hawezi kubeba hata gari yako.
you can't even take him in your car.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nishina abana ba mihembe ya utaokokaka siku gani?
So I can't tell them that they have long nose. You are, when will you be saved?
Haleluya.
Amen.
Amen.
Hivyo vyote lazima vife kama ulikuwa nayo.
All those must be dead.
Haleluya.
If you are them,
Haleluya.
amen.
Kama ulikuwa navyo na umesikia neno, lazima usikitike kwavyo, kwa sababu umesikia ukweli.
If you are them and you hear the word, you must get hard because you are the truth.
Amen.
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 Na unaamua kuviacha, kuvidondosha, ndio unaanza safari, ndio Mungu atakusaidia huko mbele.
And you decide to leave them, take them away. Now you start your journey. And God will help you in the future.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Hii nawe hata uwe vile basi utafia pale pale.
Amen. Whatever, so you'll be there right there.
Twende ndugu,
Ugomvi.
Strife.
kupigana hivi, mtu mwenyewe anapigana ni Mkristo, ni mpagani?
The fights, is it a Christian or a pagan?
Haleluya.
Amen.
Kupigana kama ulikuwa kwa maboksi, kuna watu walikomana wanapiganaka sana.
Fighting. If you was a boxer, so you just raised up with fighting.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Huku nyie mko sawa, mko na masheria ya mingi na kidogo polisi anakuja.
So here you are good, there is no more laws.
Kule kwetu kupigana ni kitu kidogo.
There, at fight is just small thing.
Watu walikuwa napana marandevu,
People, they have been making appointment.
tutakutanana ukiwanja.
So we're gonna meet to the
Haleluya.
plan place.
Nakumbuka rafiki yangu Muyingo wakapanga kupigana na jamaa moja hivi
So I remember one of my friends. So
ukiwanja ya Kabumbu pale kwetu,
they try at fight in the so we go with them.
tukawashindikiza, tukaenda polepole ti wanaenda tu
They go
ukiwanja pia kule ukiwanja,
send the plane. So when they get on the plane,
basi alikuwa mapigano nafikiri bitingingwa mkubwa yake kala sasa, ewa mwanze sasa, sisi tuko pale tunaangalia
and we was there watching.
haya, bakaanza karukiana.
Was how they started.
Unajua alikuwa dakika ngapi? Zilikuwa kama dakika 2. Huyu akachoka, huyu naye akachoka, wote wawili wakachoka, hakuna mwenye aliamua.
They all get tired. Nobody, nobody.
Oh, ndio akaja kuangaliana sasa.
So they start looking at each other.
Huyu anatoka makamasi, huyu anamwambia isha isha ase kuya sasa. Kwa sasa na mko mnapigana, si mpigana. Baadaye tulitoka pale tunarejea kunyumba,
So after that, we went back home.
lakini waligeuka kuwa marafiki.
Yeah, but they turned to be friends.
Hawakurudi tena kupigana.
They didn't go back there and fight.
Hakuna Mkristo anapiganaka.
There is no Christian can be fighting.
Kupigana ni ishara ya upagani.
So fighting is the sign of pagans.
Amen.
Hata mtu amekufanya nini.
So even a person can do something to you.
Haleluya.
Amen.
Mtu aliye na Roho Mtakatifu hawezi kupigana,
So the person is the Holy Spirit, so you can't be fighting.
kwa sababu Mungu amempatia kiasi ndani yake.
Because God gave you something to take care.
Bugomvi na ingine nini?
Wivu,
Jealous,
Wivu,
hasira,
seeds of anger,
hasira,
fitina,
fitina.
rivalries,
faraka.
Hasa hiyo fitina Kongo hiyo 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 hiyo.
decisions.
Baki kuona unatoka tu huku awe hey, hey, mama we, hawatataka urudie Amerika.
So when they see you come from here, oh my God. They won't let you to come back to US.
Afre oh.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Siku nasikia sikia yuko narudia kama maiti huko.
So now people, they go and they come back, they are dead because of robberies.
Fitina. Ukishajenga kanyumba kako kule, benye wataenda mkomplo ya kukuua ni wale wale wenyewe walikuwa wanakishia franga wanijenge ile nyumba.
So when you build one of your house right here, so that people they gonna in the same place you send that money to build a house.
Hata kutafuta tena.
They will search with you.
Fitina ni mbaya. Haleluya.
Amen.
Ni ishara ya upagani. Twende.
That's the sign of pagans.
Faraka, uzushi,
Divisions,
Uzushi,
envy,
usuda, ulevi,
usuta, kunywa pombe,
drunkenness,
ulafi
hunger,
ulafi,
na mambo yanayofanana na
and things like
yani
hayo.
this.
mingi sana.
Katika hayo nawaambia mapema,
I warn you, yes, I warned you
Ehe.
kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo
before, that those who do so, those who do such things,
Bako wapagani
will not inherit the kingdom of God.
hawataurithi ufalme wa Mungu. Amen.
Amen.
wenyewe wanafanya hivi, bako wapagani hawataurithi ufalme wa Mungu.
Those who do these things, they are pagan. They can't inherit the kingdom of God.
Kwa hiyo sasa, unapolisikia lile neno linakuhukumu, unasema kweli maisha yangu ndio jinsi yalivyo.
So when you hear the word, you feel hurt and you say, my, the first thing you have to repent.
Cha kwanza unatubu. Kaa tuko pamoja.
Amen.
Amen.
Kisha
Then,
Sasa hatua ya kwanza ni kumtubia Mungu.
Now the first thing, repentance toward God.
Halafu kinachofuata jambo hilo ni ubatizo wa maji.
And then the follows after that is water baptism. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kinachofuata sasa hii
So the following that
ni ubatizo.
is the water baptism.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Ndio tunakubeba sasa mumai.
Now we can take you in the water.
Ndio tukubebe sasa mumai.
I will take you in the water.
Tukikubeba mumai, au ya tubu, au ya sikitika na yeye maisha ulikuwa unafanya mbele huko, tunatoka kusoma.
When we take you in the water, you don't repent. You don't get hurt for that you did before.
Hakuna kwenye uko naenda.
There is nowhere you go.
Tukikubeba mumai, tunaenda kukuroanisha, tuna manguo.
When we take you in the water, it just only make you wet with your clothes.
Utatuchokesha bure.
So you're going to just make us tired.
Tutaimba, tutaimba, huyo mwenzetu bwana.
We're going to sing, we're going to sing.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Anafuata yake bwana.
So just only you want to get husband, so you just
Anafuata yake mwanamke. Haleluya.
Amen.
Kumbe ni politicien.
only want to get wife. You just politic.
Haleluya.
Amen.
Sasa Mungu ndio mwenyewe anaiwaka vyote.
But it's only God who knows everything.
Huyu Roho Mtakatifu haiko Roho Mtakatifu wa mtu.
The Holy Ghost is not the Holy Ghost by person.
Ni Roho Mtakatifu wa Mungu.
It's the Holy Spirit of God.
Utadanganya mie, utadanganya ndugu, lakini Roho Mtakatifu hutamdanganya.
You're going to lie to me. You're going to lie to brother. But you can't lie. You can't lie to the Holy Spirit. Amen.
Anaangalia moyo wako, anasema,
Or he can look at you in your heart.
anaangalia na puchi yako yote.
So when you look for your plan you did.
Unajua kuna watu wanaenda mkanisa ili wawasaidie.
So you see what people, they go to church to be helped.
Si vile? Anaenda mkanisa, malengo yake anajua hivi Frere Jobe iko na beba traka.
You just go to the church. It's purpose. So Brother Job is taking truck.
Hivi na mimi nikipanda kupata ujuzi wa kuendesha traka, nijifanye rafiki yake.
And if I can get a chance to enter, let me be his friend.
Niwe naenda kukanisa.
I have to go to church.
Anajifanya frere, kumbe malengo yake haiko vile.
So he just acts like a brother, but his purpose is not like that.
Mnibatize.
Or baptize me.
Haleluya.
Amen.
Na yeye anaenda mnambatiza.
So you go and we baptize him.
Malengo yake haiko hiyo.
But his goal is not like that.
Malengo yake iko apate kujua kisha kubeba traka.
His goal, he has to know how to drive truck.
Haleluya.
Amen.
Ndio nashangaa mtu mwenyewe amebatizwa.
And you'll be excited. So the guy will get baptized.
Ye, mtu mwenye kubatizwa anachelewa kwa kanisa.
The guy who get baptized, so he can't be absent to the church.
Nyie mlivyonaga mbele msimuona hiyo vitu. Nyie mshawahi kuona mwana anabatizwa anachelewa kwa kanisa?
Have you ever seen somebody who's get baptized and be absent to the church?
Eh? Nyie mkoa. Mwana batizwa. Sisi napendaka imeenda mbali.
So the one who love church every time.
Ikuwa hata kesho tena.
So maybe it should be tomorrow.
Jana yua kesho Yesu Mungu anakuya.
Because he knows tomorrow maybe God will come.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Lakini ukabatizwa bila kutubu,
But if you get baptized without repent,
Unapenda dimasha iwe nakuwa omwe limoya kwa mwezi.
So you like Sunday, like once a month.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Kaa tuko pamoja.
Amen.
Amen.
Ndio tatizo.
It's not a problem.
Na Biblia inasema sasa hivi watu wengi wanazaliwa wamekufa.
So the prophet says, now people, they are born, they are born dead.
Ni watoto yaani wanakufa wangali mtumbo.
So they are dead when they're still in the belly.
Baada ya wewe kutubu,
So after repent,
njoo ubatizwe, twende.
then you can be baptized.
Ubatizo wa maji.
Uende mumai bakubatize mai ya mingi.
Water baptized.
Tubuni mkabatizwe katika jina lake Yesu Kristo.
Repent and be baptized in the name of Jesus Christ.
Maana Biblia inasema mtubu, baadaye ubatizwe katika jina la Bwana Yesu.
What the Bible says, repent, then you be baptized in the name of Jesus Christ.
Mnaona?
See?
Ubatizo wa maji unafuata
Water baptism follows.
Baadaye ubatizo wa maji unafuata baada ya wewe kutubu,
Water baptism follows, showing that repentance was
ukionyesha ya kwamba toba ilikuwa ya kweli.
ikionyesha kwamba umetubu vya kweli kweli.
genuine. That means like you
Haleluya!
Amen.
repent right.
Maanake unapobatizwa sasa inaonyesha kwamba umetubu vya kweli,
So when you get baptized now, that's mean you repent right.
hapana vya bongo bongo.
It's not like lightly, lightly repent.
Sisi tulikuwa tunasonga bugali wa bongo bongo.
So we met like a wrong fufu.
Mlimsongaka mlinokaka na nyie. Mlikuwa mnabukulia mkinywa.
Mm-mm.
Bugali ya bongo bongo.
So the wrong food was just only put on the chin.
Na bumbegu moja ndio tulikuwa tunaita ndagala.
Then a small grain or say a small fish.
Mwana iota.
Or the baby is small.
Kigogo.
Just a log.
Kigogo kiko mule mkanyumba, ndio mtoto.
A log in the house.
Unamkulisha.
Then you feed it.
Ni vya kweli, ni vya bongo?
That's true or wrong?
Ni vya kweli, ni vya bongo?
Truth or false? They're all false.
Sasa unapenda vya bongo ndio uende pata Roho Mtakatifu?
So you like the false, then you go get the Holy Ghost.
Hapana.
No.
Mungu anapenda utubu vya kweli kweli.
God wants you to repent clearly.
Ukitubu vya kweli kweli, haleluya, ukabatizwa mu maji mengi katika jina la Bwana Yesu, Mungu anaangalia vya kweli kweli.
When you repent clearly, true, and get baptized in water in Jesus' name, God said this is true.
Haleluya.
Amen. Amen, amen.
Kisha
Then,
Ama kuondoa dhambi zetu za zamani.
so,
baadaye Mungu anaondoa, haleluya.
oh, God, we remit our persons, all things you did,
Mungu vile vyenyewe ulikuwa unafanya vyote clean.
clean all of them.
Haleluya.
Amen.
Mungu anaondoa.
God take away.
Huko hakuna uhusiano wowote na dhambi za usoni.
That is nothing to do with future sin.
Yaani vile vyenyewe utafanyaka baadaye hapo, usiviambie Mungu, Mungu hayui hivi.
So all that you're going to do in the future, don't tell God. God don't know about that.
Haleluya.
Amen.
Bila ile dhambi zenyewe utakuyaka kufanya huku mbele, usimwambie Mungu kwa sababu huku hautafanya tena dhambi.
All your future sin that you will be doing in the future, don't tell God. Because on there you will not do anything wrong.
Dhambi zako zimeshasamehewa zikatupwa mubahari ya usaulifu, na Mungu hawezi kumbuka hazo tena.
Your sins are forgiven and dropped in you forget in the river. Amen.
Hapa hivi, haleluya, njoo vigelegele mbinguni nasikiaka
So right here, you are to shout in the heaven.
kwamba mwenye dhambi mmoja akitubu ndo hapa hivi mbinguni.
The only one to see it, which repents, is there. In the heaven, that is shouting victory.
Sasa kuna vigelegele kwamba tumempata mwingine,
Now we get another one.
lakini kama hujatubu sawasawa hapa mbinguni hakuna vigelegele.
But if you don't repent clearly, in the heaven, there is no shouting.
Utadanganya wanadamu.
So you will lie to human.
Batachinja mambuzi, wanapiga michele.
There will slaughter goats and rice.
Haleluya. Umezaliwa mara ya pili, mbinguni hakuna, lakini huku duniani kwa sababu ni vipofu, wanafikiri labda umetubu, kumbe uko pale pale.
So you get a born again. In the heaven, nothing. Because here in the world, they are blind. So they think maybe you repent, but you still the same.
Haleluya.
Amen.
Dhambi zako za usoni sahau, lakini hizi za zamani Mungu ameziclean.
All your sins are in the future. Forget about them. But the last one, the first one, God has already cleaned all of them.
Twende ndugu,
Amen.
Kuondoa tu.
Or remit.
Tubuni
tubuni.
Repent.
mkabatizwe katika jina lake Yesu Kristo.
Be baptized in the name of Jesus Christ.
Si ndio Biblia inasema?
That's what the Bible says.
Inasema mtubu mkabatizwe katika jina la nani?
The Bible says, repent and be baptized in the name of
Lake Yesu Kristo.
Hapana la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Lord, the name of Father, Son, and Holy Ghost.
Hapana, katika jina la Bwana Yesu.
In the name of Lord Jesus.
Juu ya nini?
Why?
Kwa ajili gani?
Aha.
For what?
Ondoleo.
Tunasikia.
Remission.
Kuondolewa kwa dhambi ya zamani Hakuna uhusiano wowote na za usoni.
Taking away of past sin It's nothing to do with the future.
Ni kwamba
Yaani sasa unapo sasa kubatizwa, baada ya wewe kutubu, bakataja jina la Bwana Yesu,
When you get baptized, after repenting, and they call the name of Jesus Christ,
zile zambi zako mwenyewe anasamehe zambi anakuwa ni nani?
all your sins. The only who forgives sins is the pastor, is God.
Ni pastor, ni Mungu. Anaenda sasa anakamata zile zambi zako zilizokuwa unafanya.
He go and take all your sins you did.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Anachukua zile zambi zako
He take all the sins
na kuziondoa.
and take them away.
Maana Biblia inasema mtapata ondoleo la dhambi, maana dhambi watazitoa.
Because the Bible says you will get the remission of your sins. Because your sins will be taken away.
Bakisha kutolea dhambi, maana unabakia mtakatifu.
When they take away your sins, you remain holy.
Mungu anasema voila, voila, umeanza safari bien.
God said, right. Right. Now you start your journey. Amen.
Mimi siamini mtu anaweza kufanya miaka miwili mitatu mwaka iko nasikia neno hana Roho Mtakatifu,
So I don't believe you can do through 2 to 3 years. You listen to the word that you don't have Holy Ghost.
maana kuna kasoro huku huyatubu.
So that means there is something wrong. You have to repent them.
Haleluya!
Amen.
Kama huyatubu hapa, huku mbele havitaenda.
If you don't repent, in the future there is nothing will not nothing will go.
Haleluya!
Amen.
Hapa ndo start.
Or that is the start.
Haleluya!
Amen.
Kama hapa huyatubu kweli kweli hapa, nakwambia huko kwenye unaenda, hata ufanye miaka 50 huko hai utakuwa vile vile tu, sababu hapa mwanzo hakuna kilichotendeka.
So if there you didn't repent right, I told you. There you go. Whatever you do in the 35 years, you will still the same. Because in the beginning you didn't do anything.
Ukifanya hivi utapata ondoleo la dhambi, dhambi watazitoa na utapata kipawa ya Roho Mtakatifu.
When you did that, you will get your remission of sins. That will take away your sins. And you will receive the gift of the Holy Ghost.
Twende ndugu.
Ni kwamba tu dhambi zako zimekatiliwa mbali, yale uliyotenda.
Your sins has been chopped off. That you did.
Yenye ulifanya.
Huwezi kutubu kwa ajili ya yale aliyofanya Adamu.
You can't repent. You can't repent for what Adam done.
Haleluya.
Amen.
Sasa unapotubu,
So when you sin, when you repent,
hapana kutubu ya watu wengine.
don't repent for the other people.
Oh Baba, unaona mimi niko mwanadamu, nilizaliwa na katika uzao wa Adamu.
Oh, Father, you see, I am a human being. I was born Adam.
Umsamehe Adamu.
Lonely. Forgive Adam.
Adamu anahusiana na nini na hiyo vyako?
So why
Adamu ndio alikutuma uende kunywa pombe.
is Adam who sent you to drink alcohol?
Eh? Adamu aeta vile waluba. Ile wimbo atoshika wetu waluba. Sasa achana na Adamu.
Leave Adam stuff.
Haleluya.
Amen.
Acha Adamu. Adamu kwanza hayuko hai.
Leave Adam stuff. Adam is not even alive.
Aishalala yake.
He's already asleep.
Amen.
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 Weye na zako.
You, yours.
Kila ile siku ya hukumu kuna mtu atabeba fungu ya mwenzako.
So on the judgment day, nobody will take the other one.
Eh?
No.
Achana navyo.
Leave them alone.
Zile zako.
Yours.
Mungu unisamehe.
God, forgive me.
Hii mdomo yangu hii.
My lips, my lips, oh my mouth.
Haleluya.
Amen.
Unihurumie Baba.
Forgive me, Father.
Nikiona tu mwanamke nasikia roho ina juna mimi nasema kama ungali unaona unasikia unatetemeka.
When I see a woman, I feel my heart. When you just only see and you trembling, no yet, you still have adultery demons.
Bado ile pepo ya uzinzi ngali kule ndani. Haleluya.
Amen.
Amen.
Zambi zako wewe.
Your sins.
Baba,
Lord, Father.
mie
I.
bongo hii bongo nishawaambia.
Lies, lies.
Ukiona Mungu anakuponya kuongo,
When God saved you from lies, you are blessed.
umebarikiwa sana. Uongo ni kitu kinakuwaka kama vile wali na nyama.
Lies is, it's like rice and meat.
Tena tu kidogo tu mwenzako ameshadanganya.
Only something you already lie.
Mdanganya baba hivi aseme ningefanya hewa.
So you already lie, right? How should I do?
Haleluya.
Amen.
Unatubu zako.
You repent yours.
Mungu anihurumie.
God forgive me.
Na kitu kama kitu unaona mingi Anatubu pale kubatiza.
You see, people, they are repenting on baptism.
Kamera ya Mungu iko na kukamata.
The camera of God is taking video.
Iko angalia, angalia mnafiki huyu.
You see how the hypocrisy.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Tende tumalize.
Wewe kamwe hukuyatenda,
Ya Adamu huko vifanyaka.
Adamu ndiye aliyeyatenda.
Adamu ndiye alifanyaka hivyo.
Wewe husamehewa tu kwa yale uliyoyatenda.
You never done it. Adam did it. You just get forgiveness for what you done.
Wewe utasamehewa kwa vile vyenye ulifanya.
Ile tabia ya kale ingali pale.
The old nature is still there.
Anzia pale. Haleluya.
Amen.
Amen.
Wewe unatubu kwa wenyewe wewe.
You repent for that you did.
Haleluya.
Amen.
Hata pale kwenye uko mwenyewe mchumba,
So even you are alone in your room, you can be thinking,
unaweza kuwa uko na tafakari. Sasa mbona mie nakuwaka hivi?
why am I like this?
Haleluya.
Mm.
Mungu anapendaka watu wenye mioyo ya kulegea,
God likes people
Amen.
ya kujitambua.
who know themselves.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Mbona mie nakuwaka na hasira hasira sana hivi?
Why am I anger every time?
Amen.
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 Na ukiona mtu yuko anakuambia ambia, msikilize.
So when you see somebody tell you, listen to him.
Kuna watu wengine wanapenda kuambiliwa makosa yao.
There are some people, they don't want to be told their mistake.
Huyu Brian ananiambia alikuwa anashuhudia watu neno la Mungu juu ya wasema anakunywa pombe.
So his brother told me, he preached people, and they get mad.
Akasirika akasema tukikuona nje tutakupiga. Hawakunywi pombe.
Wanakunywa.
Kuna mtu mwingine vile kumwambia tu anaanza kuchukia.
So there are some people you can't tell them and start to hate you.
Lakini wa Mungu hakuwa vile.
But by God, they are not like that.
Sema mimi nilikuwa nafikiri niko sawa.
So I thought maybe I was a good way.
Kumbe ndio hivi.
So with that,
Mungu unihurumie.
Mm.
God forgive me.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Na Biblia inasema kuzaliwa ni kuchungu.
And the prophet said, to be born is pain.
Kuzaliwa ni kuchungu.
To be born is pain.
Vile vyenyewe uko nafanya kuviacha haikuwa jambo rahisi.
That you do, to leave them is not easy.
Mm.
Hey, mama we.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Kuacha vyenye ulizoea kufanya
To leave what you have been doing
Mm.
tangu uzaliwe ndio wenyewe unafanyaka.
since you get born, you still doing it.
Mm.
Unafika mpaka miaka 30 mwana vifanya.
Until you get 30 years old, you keep doing the same thing.
Kuviacha hapo nafikiri ni jambo rahisi.
To leave them, do you think it's easy?
La. La.
Haleluya.
Amen.
Mimi nilikuwaka napenda kucheza dame.
So I like to play games.
Dame hii kusukuma visimbi hivi. Alfred. Hata niko naenda
So even I go Walmart,
Walmart. Nikifika pale nikisikia visimbi vinalia.
but I get somewhere that I leads.
Kwenye nasikia kuna lilia mroho.
So I thought maybe
Sio roho anachezaka na kuvitikisa.
they are playing in my heart.
Sukuma, sukuma, sukuma nikukule. Sukuma, eh?
Mm.
Nasikia vinalilia mroho nakata. Naenda kucheza. Kama ningelienda sehemu sitaenda tena.
If I can go somewhere, I stop.
Nakaa pale pale.
I won't go there. But I stay there all day.
Natoka pale hakuna ni njala.
There's no even, I don't feel hungry.
Midomo inakauka.
Mm.
My lips are dry.
Unafika kwenye ulikuwa wapi?
I get home, so where have you been?
Nilikuwa naenda kutembea tembea nikakuwa kucheza dame kule.
I was walking on and I started playing games.
Ndio gisi ilivyo.
That's all it is.
Kale kamuziki.
On the music.
Kale kamuziki kale ka Luambo Makiadi kale.
Or the music of Luambo.
Kale kenye ulikuwa na eh?
So the same
Mm.
Kweli mwa unaweza sema ngoja nikachungulie gisi niko mimi
music you like.
Mm.
peke hivi.
Mm.
Ni kagumu kuacha.
So let me watch it. Some I'm alone. So it's very hard to live it.
Kweli kabisa.
Kuku kabana bashikeli. Kuku. Haleluya.
Amen.
Mm.
Wewe nikaangalia tu. Unajipitisha. Siku moja nisikia mtoto yangu Mikai anaimba wimbo mmoja. Ah, kisa nyimbo zipigwaki hapa. Imwa kuya kuya. Hiyo wimbo uko naimba ulitosha wapi? Mungu masomo, unaona?
Mm.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Hey. Vile hata akiwa yeye peke atapenda afanye maisha yote achungulie kama na ni vita ingine.
So if he's alone, he can try to watch it. That's a big battle.
Mm.
Inabidi ile hamu ife.
So the thirst must be there.
Amen.
Utubu kwa ajili yayo.
You have to repent for it.
Amen.
Haleluya.
Mm.
Amen.
Ikufe kabisa.
Must be dead.
Tofauti ya vile hautaenda popote.
Because of that, you will not go anywhere.
Huu tu mdogo mdogo mdogo.
Only small things, small things.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Utaona frera anaweka
So you see, brother put the headphones
ya masikio humu, Si ni yake yeye peke.
Mm-hmm. Just for himself, listen.
Eh? Unafikiri hata nasikia kaumbo kwa Lifoko ama iko nasikia mahubiri fulani.
So you thought maybe he's listening to the Lifoko songs or listen to the preaching.
Frere anajificha,
But brother is hiding.
anajicamoufler.
He's hiding.
Haleluya!
Amen.
Amen.
Ndombolo iko hatari pale, ndombolo tena ya solo
So you can listen to rock and what?
kuna imatikio. Haleluya!
Amen.
Amen.
Sasa mu mazingira ya vile Mungu atakupatia Roho Mtakatifu kabisa, inabidi uanze mwanzo.
So in that situation, how God can give you the Holy Spirit? You have to start over.
Mungu alibariki
Amen. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Amen.
Hii ni mada kubwa sana,
Mm.
tunaweza tukafanya masiku tuko hapa. Haleluya!
Amen.
Amen.
Mungu atusaidie.
Mm.
Teketeza yote oseyo napenda nisafishe. Wimbo wa wokovu namba 15. Mungu atupatie mioyo ya kutubu.
Wenyewe ulikuwa unafanyaka ungali tena navifanya, maanake ule ondoleo la dhambi alikufanyika au kutubu, kwa sababu ondoleo la dhambi linapofanyika huwezi fanya tena vile.
Hey. Amen.
Mungu akufunulie uione hiyo, uone hiyo kwamba bado haijafanyika kwako, na ndio maana jinsi ulivyo ndio jinsi mambo yalivyo, na wenyewe wanafanyaka vile ni wapagani, maana una dalili zote za upagani. Nana kuomba Mungu, unaweza kuomba Mungu msamaha kuhurumie. Yeye ndiye anaiwaka moyo wa mtu.
Amen. Amen. Amen.
Mungu, kwa kweli ile pepo ndani yako inanisumbua. Mungu atakuhurumia. Iwe kiburi au majivuno, iwe uchawi, iwe ugomvi, usuda, vyote vile uviombee msamaha. Angalia wewe peke unapokuwa naitana hiyo simu yako yenyewe unapenda kuangalia, oni kama uko na ishara ya mpagani. Bwana wangu Yesu Kristo, wewe unapendaka wetu wenye kuwa na mioyo ya kupondeka, tuko wanadamu. Unasema hii ndio msingi wa imani, ni kukuamini wewe, kuamini neno lako, kuamini kwamba ulikuja kutufia msalabani, kwamba Roho Mtakatifu ni wetu. Bwana wangu Yesu, kama unaona madhaifu yanakuwa makali hivi ndani ya mioyo ya watu, kwa sababu watu hawajapata kutubu, dhambi zingali nyingi ndani ya mioyo ya watu. Watu wanatembea wakiwa ni mizoga iliyokufa. Baba, uhurumie watu wako, uturumie sote kwa damu ya Yesu ya hisopo, damu ile ya Golgotha, damu ile ya thamani, utuhurumie, utusamehe. Macho yetu yanaona vya mbaya sana, na masikio haya hatupaswi kuyaona. Takasa macho ya watoto wako, takasa na ndimi za watoto wako. Bwana, uwasamehe kwa ndimi mbaya na waza mbaya. Bwana, tupatie ile mioyo ya toba na kukufa kwa ajili yako. Asante Yesu. Asante. Asante Baba. Wahurumie watoto wako, hawajui wanachokifanya. Hurumie wote kwa damu yako, katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Sasa nimetambua ya kwamba
Amen.
sasa wewe.
Frère Jerome kwa maombi ya kufunga ibada ya leo.
Mtakatifu Yesu Kristo, wewe ni Mungu na Bwana wa siku.
Amen.
Amen, amen.
Nasema asante Bwana, Bwana pamoja nasi. Asante Bwana siku nyingine ya leo Baba, tumeweza Yesu Kristo kukusanyika kusifu, kusikia.
Amen.
Nasema asante Baba. Tazama Yesu Kristo, muda kama huu tunaelekea nyumbani pamoja nasi, ukatulinde Yesu Kristo, tulinde mabarabarani, tunakuwa wenye shukrani siku zote Baba kwa ulinzi wako. Tazama Baba, macho yetu yamefunguliwa kiasi gani unatulinda katika chombo hiki, vyombo hivi vya gari. Yesu Kristo, kweli ni ulinzi mkubwa Baba tunakuwa mbele. Basi endelea kuwa nasi, tulinde, tulinde njiani zaidi sana katika maisha Yesu Kristo ya kiroho. Yesu Kristo, kuishi sawasawa na mapenzi yako, ondoa yote ambayo haistahili ndani ya mioyo yetu, tuwezeshe kupendeza Baba, tutoe yote Baba ambayo yale tunashinda kuyatoa. O Yesu Kristo, tuwe sawasawa na mapenzi yako Yesu Kristo. Ondoa Yesu Kristo dhambi zote ambazo zinafichama, pepo zote, katufungue macho Baba, tuweze kujua hata yote ambayo tunafikira kwamba tuko sawa Baba, tuwezeshe ili tujue, tuachane nayo Baba, tuwezeshe Baba kupendeza, ukatulinde Yesu Kristo, ponya wagonjwa.
Saidie Yesu.
Asante kwa kila ndugu yetu Yesu Kristo katika hali Yesu Kristo ya afya njema. Endelea Yesu Kristo kuponya wagonjwa, hata na wagonjwa wengi wakisumbuliwa Baba katika miili yao.
Amen.
Yesu Kristo waponye kupitia kwa uponyaji, pamoja nasi kwa rehema zako tunakuomba.
Amen.
Kwa rehema zako uende kubariki ndugu yeyote yule Yesu Kristo ambaye yuko hapa akasikia neno lako, kuwa pamoja naye ndani ya gari Yesu Kristo, tafakari neno lako mchana na usiku, kama vile ilivyo Yesu Kristo.
Ndiyo.
O Bwana, lengo letu katika kuwa hapa duniani. Kwa rehema zako tunakuomba chini ya damu yako kajikabidhi, tukiacha machache katika jina lako Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Amen.